Ili akuachie kabisa kabisa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu tulivyoenda Jumamosi mlimani.
Amen.
Baba alivyotumiza kwenye maombi.
Ndio.
Ila Jumamosi ilikuwa ni ngumu, mimi nikasema ndio nilikuwa nakataa kwenda. Ila ndio hivyo. Tukasema tunafuata kama vile tunaenda kufunga maombi. Tumeenda kule tumehudumiwa vizuri, tunamshukuru Mungu. Tumeenda tukarudi salama. Nimefika nyumbani, nimekula vizuri, nimemaliza.
Amen.
Usiku nimelala, tumbo likaanza kunisumbua.
Ndio.
Linanisumbua, najigeuza geuza, nikasema ngoja niende uwani.
Ndio.
Nimeenda uwani, ndo kaa hivyo. Haja kubwa nilikuwa vinatoka vitu vya ajabu, yani kama vile mara ya kwanza vikatoka kama vyeusi vyeusi fulani hivi, hadi nikawa naogopa mwenyewe. Nikarudi kulala, nikarudi tena, vikatoka kama vile vinini sijui. Yaani sinashindwa kuelezea yani.
Kama vinini tumwaibishe shetani mwana. Kama vinini?
Nashindwa kuelezea.
Nikoje tukusaidie.
Sio vyekundu. Yaani vimekaa kama vile mlenda mlenda fulani. Yaani vimechanganyikana vyeusi si vinini. Yaani nikashindwa kupiga picha. Nikaamua nimpigie mume wangu nimuelezee.
Wewe mwenyewe vilikushtua.
Yeye namshukuru Mungu.
Asante ni kufunguliwa.
Tangu siku hiyo tumbo halijaniuma hadi leo namshukuru.
Huo ni ukombozi umeingia kwenye maisha yako. Hao ndio waliokuwa wamefunga maisha yako.
Ndio.
Wameenda kuharibikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Nenda kapokee baraka za Bwana.
Amina. Ushuhuda mwingine.
Ndio.
Tulipokuwa mlimani kule baba akasema tuombee wame zetu. Si kama nikumbuka.
Nakumbuka vizuri sana.
Alisema tuombee Waume zetu.
waume zetu.
Kule kazini.
Au mke. Ndio.
Sasa tulivyoomba kule, kumbe kule kazini kwake kuna changamoto ilitokea pale kazini.
Ndio.
Kuna vipingamizi vilitokea pale. Kuna watu tu wanataka tu wamtoe pale mume wangu, unaona kama vile nafasi amechukua, anachukua hela nyingi sana. Kwa watu wakawa wanamtoa, wana maneno maneno yale kumtoa pale.
Ndio.
Asubuhi yeye akasema ameota kwamba mume wangu amelala anaota, bosi ameamka asubuhi amenunia. Akampita mlangoni amenuna. Na alipoamka asubuhi kweli bosi hakumsemesha chochote. Alipita tu akaingia kazini kwake basi. Ilipofika jioni akamwambia sijui kuanzia leo kazi hapa usifanye kwa sababu nimeleta mtu mwingine. Hiyo Jumamosi hiyo. Yeye mwenyewe kuja kuniambia juzi, hakuniambia siku hiyo. Alikuja kuniambia juzi penye amekuja nyumbani.
Ndio.
Ila akasema alipotoka pale ile jioni, aliporudi nyumbani, tunaongea tu kawaida, ile hajaniambia chochote. Asubuhi yake akaja mtu mwingine akampa nafasi nyingine tena kubwa zaidi ya ile. Ila namshukuru Mungu amepata kazi nyingine tofauti na ile, ila ni nzuri.
Amen.
Asante baba kwa maombi yako.
Amen. Nataka nijazie hapo. Kiufupi niseme tu kama wewe hajakwambia, ule usiku tuseme yeye aliota ndoto. Aliota ndoto amekutana na bosi wake mlangoni, wanapishana na kumsemesha. Nimeongea naye jana na usiku nimeongea naye. Sasa akaniambia, yaani ule usiku aliota ndoto, mimi asubuhi nikampigia simu. Alikwambia? Alikwambia? Yaani yeye ameota ndoto usiku na sina mazoea naye na sina ukaribu naye na hajawahi kukanyaga hii madhabahu. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Hajawahi kukanyaga hii madhabahu, sina mazoea naye, sijawahi kukutana naye live hivi nikamuombea, nikamwekea mikono kichwani. Yuko kule, mimi napewa taarifa zake huko. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Ameota ndoto, anapishana na bosi mlangoni usiku, mimi asubuhi nampigia simu. Mimi asubuhi nafanyaje? Namwambia hivi, Mungu ameniambia nikuombee mambo haya, nikuombee kwenye habari ya kazi, lakini nikuombee kwa habari ya nini? Ya familia yako. Alikwambia hivyo? Njoo, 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 kwa mbona sio unaficha hivi vitu tunakuaibisha shetani. Alikwambia hivyo au yeye alikwambia hivyo?
Aliniambia.
Mbona wewe hujasema? Mbona sasa uje ushuhuda mkubwa namna hii? Alikwambia yeye aliota ndoto, mimi nikaja yeye ameota ndoto usiku, mimi nikampigia simu asubuhi. Nikamwambia Mungu ananiambia nimwombee kazi, alafu nimwombee na familia.
Alafu jana jana ndio ananiambia kwamba baada ya hayo bosi amemfukuza kazi. Na alipomfukuza kazi amepata kazi nzuri zaidi yake.
Huyo ni Bwana.
Mwambie amtolee Bwana sadaka ya shukrani.
Kabisa.
Anaichelewesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nyie mnatabiriwa afu mnachukulia poa. Kwa nini mnachukulia poa? Msichukulie poa.
Mungu atusaidie.
Ona mume wako hajakanyaga madhabahuni, lakini Mungu ananionyesha mambo yake. Wewe ushtuki. Ah, wewe uogopi? Unaogopa au uogopi?
Naogopa.
Unashtuka ushtuki?
Nashtuka.
Mimi mume wako hata sura yake simfahamu. Hata sura simfahamu, lakini Mungu ananiambia mambo yake. Sio mpigie Yesu makofi mazuri na vigelegele. Na kuhusu habari amepokea kazi, ameniambia jana amepewa kazi nzuri sana.
Amen. Huyo
Kama Bwana anatenda hivi, atakakutendea na wewe. Akakutendea na wewe, akakutendea na wewe, akakutendea na wewe, akakutendea na wewe, akakutendea na wewe kwa jina la Yesu Kristo.
pokea kwa jina la Yesu.
Tumbo lako limefunguliwa, maisha yako yamefunguliwa, mume wako amefunguliwa, na Mungu ambariki sana.
Amen.
Amen. Piga makofi na vigelegele vingi kwa Bwana. Amen. Barikiwa na Bwana.